Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi atafuatiwa na Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara. Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa, na nianze moja kwa moja kwa kumpongeza sana waziri wetu Mheshimiwa Angela Kairuki na wasaidizi wake wawili Dr. Dugange na Ndejembi, na mkuu wangu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wangu wa wilaya Makori Kisari na dedi wangu kwa kazi nzuri wanayofanya katika jimbo langu la Moshi Vijijini. Ukweli mnatutendea haki na tunashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAMISEMI ni wizara mama ambayo ni muhimu sana kwenye maendeleo ya watu wetu. Ndio sababu Mheshimiwa Mwenyekiti utaona bajeti yake imeongezeka kutoka trilioni 8.7 mpaka trilioni 9, karibia 20% ya bajeti yetu ya taifa. Ni kutokana na umuhimu wa hii wizara. Kwa hiyo niwaombe muende mkasimamie hii wizara vizuri ili hizi fedha zinazotolewa na rais wetu zitumike vizuri na ziletee wananchi wetu maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza rais haraka sana kwamba mama anaupiga mwingi, ametusaidia sana kwenye kuboresha ajira. Tunaona juzi ametoa ajira 21,200. Miundombinu ya afya ni nchi nzima hiyo, wala hatuhitaji kuanzia hospitali za rufaa, za mkoa, za wilaya, vituo vya afya, zahanati. Tuje kwenye elimu, mama amefanya makubwa sana, madarasa usiseme kitu. Na mimi nimepata hospitali ya wilaya kule. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na tukija kwenye mambo ni mengi ambayo mama amefanya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda naona leo umebana sana, niende moja kwa moja kwenye mchango wangu. Na mchango wangu nitaongelea tatizo la miundombinu ya barabara jimboni kwangu Moshi Vijijini, na pia nitaongelea mambo ya afya kama muda utaruhusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Moshi Vijijini changamoto yetu kubwa ni barabara. Barabara, barabara, barabara ndio changamoto kubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Moshi tuna bahati nzuri kule Moshi Vijijini kwamba tuko milimani na mvua huwa zinanyesha. Hii mvua Mheshimiwa Mwenyekiti ni agenti mkubwa wa kuharibu barabara zetu kule Moshi Vijijini. Nitatoa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishukuru serikali kupitia TARURA walitutengenezea barabara nyingi, barabara ya Getfonga Mabogini mpaka Kahe, barabara ya Boro Sangiti, barabara ya Kiborloni kwenda Mbokomu, barabara ya Mandaka Mnono, barabara ya Uru Madukani mpaka Materuni, barabara ya Mweka Junction mpaka Singa Hospitali, barabara ya Samanga mpaka kwenda Chemchemu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina masikitiko kidogo, barabara hizi zimejengwa kwa kiwango cha chini. Wakandarasi ambao wamepewa pesa nyingi kutengeneza hizi barabara, mimi kuacha ile ya Samanga kwenda Chemchem, barabara hizi ziko kwenye kiwango cha chini kabisa. Na kitu kikubwa ambacho kimetokea, nilivyosema mvua ni agent wa kuharibu barabara, ni kwamba hakuna mitaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zimejengwa, zimechongwa vizuri, wameweka moram. Kwa mfano ile ya Mabogini tumewekeza shilingi milioni 350 na kitu pale, lakini hata kabla haijaanza kutumika mvua ilionyesha imesafisha ile moram yote kwa sababu hatukuweka mitaro. Kwa hiyo niombe huu ujenzi ambao umefanyika, nimuombe Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wako Engineer Saif, hii itawaharibia. Pesa za serikali zinatumika vibaya na haijakaa vizuri. Tuwatumie ma internal auditors wa kwetu wa wizarani waende wakakague hizi barabara, sio za kwangu kwenye jimbo langu tu. Naona wabunge wengi wanalalamika kwamba barabara hazijajengwa kwa viwango. Tutumie internal auditors wa TAMISEMI, au ikibidi pia CAG aende kule aangalie, akague, aone kama zile hela zimetumika vizuri. Ombi langu ni hilo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina ombi katika barabara inayokwenda kwenye kijiji cha Chemchem kupitia Samanga kule jimbo la Moshi Vijijini, kata ya Arusha chini, tulikuwa tumeomba kujengewa daraja linalounganisha hivi vijiji viwili kupita pale Mtoronga, lakini bahati mbaya hela zilikuwa ndogo, tulitengewa shilingi milioni 475 na pesa hizi zimetumika kutengeneza ile barabara, lakini lile daraja bado aliko kwenye mpango. Kwa hiyo nikuombe mheshimiwa sana, Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza tunaomba lile daraja litengenezwe ili tuweze kuunganisha vijiji vyetu vya Chemchem na Samanga ili watu waweze kupita na kwenda kufanya shughuli za uzalishaji kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ombi langu la pili ni kuhusu kuongezea TARURA fedha. Kama nilivyosema, jimbo la Moshi Vijijini tuna tatizo kubwa la barabara. Yaani sisi changamoto yetu kubwa ni barabara, na kuna barabara nyingi ambazo hazijatengenezwa. Niombe kwenye zile hela za tozo, mimi sijatendewa haki pia kwenye hizi hela za tozo. Mwanzo ule mgao wa kwanza ulikuwa sawa sawa, lakini huu mgao wa pili nimepata shilingi milioni 700 tu, na wengine wamepata bilioni 1, bilioni ngapi. Kwa hiyo niombe zile pesa za tozo tuzigawe vizuri, ili na mimi niweze kufanya ukarabati wa barabara ambazo nitazitaja hapa kwenye jimbo langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ambazo ziko kwenye mfumo wa TARURA na hali ni mbaya. Barabara inayotoka Weruweru pale Weruweru Sekondari kupanda Manushi mpaka pale Mlama Estate. Barabara ya kule Mabogini eneo la Shabaha kwenda Newland. Barabara ya kule Bonite Relini kwenda Chekereni Weruweru. Barabara ya Kisawio Uruseminari mpaka Molangi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni barabara muhimu chache tu pamoja na nyinginezo. Naomba chonde chonde tusaidiane ili wananchi katika maeneo haya waweze kutengenezewa hizi barabara na wapite. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu la tatu ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Kuna barabara ambazo zilikuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mara tatu nne, lakini bado hazijakamilika. Na kule Moshi wanatuangalia wanasema tusipojengewa hizi barabara kama mlivyoahidi kwenye ilani yenu ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa kwenye matatizo makubwa. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Gate Fonga Mabogini mpaka Kahe iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, hii ni mara ya tatu haijatengenezwa. Tunaomba muitengee pesa itengenezwe kwa kiwango cha lami, kwani kule ndio inakojengwa hospitali ya wilaya. Barabara ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni barabara ya Uru Mamboleo kwenda Materuni na Uru Mamboleo kwenda mpaka Shimbwe. Ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, zimejengwa kwa mita 300 400 tu. Niombe sana mtufikirie nazo hizi barabara zijengwe. Barabara nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ile ya Kibosho Shine.
Asante sana Profesa, muda wako umeisha. Unga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Profesa Ndakidemi.